Na Rais Uhuru Kenyatta amehimiza maafisa wa vikosi vya ulinzi vya Kenya KDF kuzingatia maadili mema na pia uadilifu uliodumishwa na majeshi ya humu nchini kwa miaka mingi.
Kiongozi wa taifa alisema uwekezaji katika vikosi vya KDF umeboresha hadhi yao katika jitihada za kudumisha amani katika maeneo tofauti duniani.
Rais Kenyatta alikuwa akiongea leo wakati wa gwaride la kufuzu kwa maafisa wa KDF kwenye kambi ya kijeshi ya Moi Eldoret.
Kwa mwaka wa pili mfululizo, watu wa familia hawakuruhusiwa kuhudhuria gwaride la kufuzu kwa maafisa wa KDF. Hata hivyo, hali hii haikudidimiza mbwembwe ambazo kwa kawaida hushuhudiwa wakati wa gwaride kama hilo. Rais Kenyatta amehimiza maafisa wapya wajitolee kwa dhati katika huduma zao kwa taifa ambalo wameapa kulilinda na kulihifadhi.
So today, as you join the Kenya Defence Forces, remember that our military commands honor, respect, and admiration in our region and indeed across the globe. Our servicemen and women inspire confidence, patriotism, and pride in the hearts of our people.
Rais amesema uwekezaji katika vikosi vya KDF umeletea sifa tele majeshi ya humu nchini katika ngazi za kimataifa.
As the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, I take pride in the high standards that this organization holds in every arena, including the United Nations Security Council, that KDF is held in the very highest esteem. It is for that reason that whenever the world needs guardians to keep the peace in countries in turmoil, their eyes turn towards Kenya.
Vikosi vya KDF vinahusishwa katika operesheni mbalimbali za kiusalama kwenye bara hili, na hivyo maafisa wapya watahitajika sana katika kuboresha vikosi vya taifa hili. Rais vile vile amekariri kwamba usalama umesalia jukumu la wote. Ingawa familia za wale waliofuzu katika hafla hii muhimu hazikuwepo, Rais Uhuru Kenyatta hakusita kuwashukuru na kuwatambua wazazi kwa mchango wao katika kuwainua vijana hawa wanaojiunga na vikosi vya ulinzi humu nchini. Kamchemenza, Darubini, katika uwanja wa Moi Barracks, Eldoret.